Nimejiuliza, nimeangalia uchaguzi wa Konde
Ndio.
na nimeangalia uchaguzi wa Ushetu.
Ndio.
Nimeangalia uchaguzi wa Konde only few days ago, chama cha ACT kilishindwa, na ni kweli kilishindwa kwa wizi, kwa sababu hakuna namna. Hizi block zone duniani kote zinajulikana.
Ndio.
Amini, ukienda Arusha, Kilimanjaro, ukienda Zanzibar, inajulikana kabisa hawa ni opposition, purely opposition, purely opposition. Na ni siasa za kidunia hizo, kwamba hii block zone labda ni Labour, ni Conservative, ni Republican, ni Democrat, hizi zinajulikana. Kwa kwanza kulikuwa hakuna namna yoyote ile CCM wangeweza kushinda uchaguzi Pemba. Na hata mimi ukiniambia leo kwamba CCM wanaweza wakashinda uchaguzi Pemba, CCM hawezi kushinda uchaguzi Pemba, hawezi kushinda uchaguzi Pemba. Lakini je, siti walizonazo Wazanzibari ndani ya bunge la wawakilishi hapo Zanzibar zina reflect huu halisia tunaongea kuhusu Pemba na ACT kwa mfano, hazireflect. Hata kwa nini few days ago CCM walishinda na baadaye viongozi wa ACT wakasema kwenye ile clip ilikuwa inazunguka, wakasema kwamba wakajitishia, wakasema kama haya mambo yataendelea hivi, sisi tuta exit kwenye nani, kwenye serikali ya umoja wa kitaifa.
Ndio.
Na kimsingi ni kwamba Maria, Zanzibar toka Maalim Seif ameanza kushiriki uchaguzi Zanzibar, sifikiri kama kuna wakati ukiniuliza mimi kuna wakati Maalim Seif alishindwa. Na hata ilipofika Mzee Karume akaona kuna haja sasa ya kufanya serikali ya upatanishi ili kutawala pamoja, wali realize hizi elements ambazo naziongea hapa kwamba imefika mahali hatuwezi kutawala wenyewe, kuna makundi lingine kubwa sana ambalo kundi hili linaweza kundi hili ni kubwa sana likiwa nje ya utawala na wakati linaendelea kushinda linaweza likatrigger hapa civil war ama likatrigger chaos hapa. Maana yake ikaja hiyo sense ya kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa. Sense ya serikali ya umoja wa kitaifa, ukiniambia naamini nini wakati labda Karume anaifikiria, mzee Karume anaifikiria, alikuwa aifikirii CCM kuendelea kutawala, alafu vyama vya upinzani wakati huo CUF ama kingine ambacho kitajitokeza kiendelee kuwa kinatoa makamu wa rais. That was not the sense of serikali ya umoja wa, yani sense yake ni kwamba yoyote chama chochote kitakachopata nguvu cha kisiasa, basi chama cha pili ambacho kitakuwa kimefuatia kwa nguvu waunde serikali ya pamoja. Sasa leo nafikiri that was the sense. Lakini hiyo sense CCM wameignore baada ya hapo. Unakumbuka uchaguzi wa Jecha ulivyotokea pamoja na watu kuumizwa na mambo kadha wa kadha. Sasa juzi alishinda huyu nani huyu, alishinda huyu yule mbunge wa Konde wa CCM.
Ndio.
Baada ya muda akatoa statement kwamba kwa sababu za kifamilia, lakini ACT wakasema hapana, sio kwa sababu za kifamilia. Sisi we decide kwamba we'll get out from this government, na maelekezo yametolewa na Mama Samia, Rais Samia, ya kwamba sasa yametolewa na Rais Samia na sasa tutaenda kwenye election upya.
Ndio.
Wameenda kwenye election upya, Konde ACT wameshinda. Unajua maana yake nini ukirefy ile statement ya kiongozi wao? Maana yake uongozi wa Konde umeamuliwa na serikali Dodoma.
Hapana.
Yaani japokuwa Zanzibar, Pemba na Konde CCM hawawezi kushinda, lakini ukirelate hizi sentensi mbili, uchaguzi wa Konde umeamuliwa na Dodoma. Na kama uchaguzi wa Konde umeamuliwa Dodoma, uchaguzi wa Ushetu unaamuliwa Dodoma, maana yake ni kwamba uchaguzi Tanzania bado unaamuliwa sio na principles of elections, isipokuwa na decision za watu. Je, kama tutakuwa chaguzi zinaamuliwa kwa favor ya namna hii, huku ambako kwa mfano sasa umuhimu wa tume huru ya uchaguzi, huku ambako hatuwezi kutishia, kwa mfano mainland sisi hatuwezi kutishia kujitoa kwenye serikali ya kitaifa, sababu Chadema wala ACT mainland ya hipo, na Wazanzibari hawawezi kupata Zanzibar huru kama Tanganyika huru haipo.
Kwa sababu kumbuka Tanganyika wao wameua hata jina lao. Yaani Tanganyika hata jina lao hawana. Yaani bora Zanzibar wana jina lao Zanzibar. Unajua hakuna Mtanganyika sasa hivi, kuna Mtanzania. Lakini huyo Mtanzania ni combination ya Mzanzibari na yaani Tanganyika limekufa. Sijui kama unaelewa Maria.
Ndio.
Sisi tunataka kwa mfano tunataka maanake uchaguzi kama unaamliwa kwa hisani ya kwamba anashinda CCM, tunataka kutoka kwenye uchaguzi kwenye serikali ya Umoja wa Kitaifa. Huyu anajiuzulu, anaambiwa ajiuzulu, uchaguzi unaitishwa, wananchi wanawachagueni. Yaani miezi miwili iliyopita wananchi waliwachagueni, lakini kura aliyekuwa anahesabu kura akaamua tofauti. Sasa swali, huku mainland ambako hamna handbrake ya kupull, ambako hamna handbrake ya kupull, mna negotiate vipi uhuru na haki ya Tanzania ama ya Tanganyika?
Ndio.
Sasa ndio tukianza kufikiri kwamba this is a favor, tutaanza kunegotiate. Mbowe anaweza akanegotiate, mimi naweza nikanegotiate leo, Maria, naweza nikanegotiate leo. Leo mimi naweza nikanegotiate leo.
Ndio.
Actually sio ninaweza, kuna negotiations na kuwa pushed so much kuendelea. Sasa hivi tunavyoongea na wewe Maria, ile tabia iliyofanyika wakati wa Magufuli ile ya kuwavuta watu wa opposition kwenda Chama cha Mapinduzi inafanyika kwa nguvu kubwa kuliko wakati wa Magufuli. Actually inafanyika hata kwa sisi tulioko nje. As you will be very much surprised. Sasa swali linakuja hapa. Je, tume huru tunaweza tukaipata tukiwa divided?
Hatuwezi.
Tume huru hatuwezi kuipata tukiwa divided. Kwa sababu umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu. Na kama tume huru hatuwezi kuipata tukiwa divided, nini kitatokea? Kitakachotokea, uchaguzi wa Tanzania utakuwa unaamuliwa kama surprise ya birthday ya girlfriend. Yaani kwamba tumpe huyu jimbo hili, tumpe Lema Arusha mjini, kuna kelele sana, tumwachie Sugu apite Mbeya, tumwachie Zitto apite Kigoma, tumwachie Msigwa apite Iringa, tumwachie Mbowe apite wapi, tumwachie labda Maria ama Fatuma apite Kinondoni, tumwachie Ikande apite sehemu fulani, tuwape majimbo 15. Na hizi negotiation mwaka jana zilifanyika 2020. Na kuna chama walikuwa wanasema kabisa bana, tumenegotiate, tumeambiwa sisi tutakuwa chama cha upinzani, chama cha mainland huko.
Ndio.
Lakini badala yake mainland yote yote hakuna mbunge hata mmoja amerudi ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, isipokuwa yule mbunge mmoja wa kwetu yule nani Aida. Na yule alipewa kwa sababu, yule alipewa kwa sababu aliyekuwa ana propel issue ya Magufuli kuongezewa muda ndani ya bunge alikuwa ni Kessy.
Ndio.
Na Magufuli alikuwa anataka kuonesha ile uchaguzi walimpa Aida kuleta sura ya kwamba hata yule aliyekuwa anataka uchaguzi huu haujafanyiwa rafu kwa sababu Magufuli anataka kuongeza muda.
Ndio.
Uchaguzi huu watu wameshindwa tu, hakuna rafu iliyofanyika. Na hata yule aliyekuwa anataka Magufuli aongezewe muda ameshindwa na binti mmoja kule Nkasi. Ilikuwa ni strategic message wanataka kuituma, na ndio maana magazeti yote yaliandika Kessy anayetaka Magufuli aongezewe muda abaragazwa chini na Aida kule Nkasi. Kwa kuna message ambayo walikuwa na watu wa usalama wanaitengeneza, na hiyo message waliweza kuifikisha sawa sawa. Sasa swali linakuja, ulikuwa ni mkakati.
Kwa hiyo inakuwa ni kimkakati, inakuwa ya kimkakati tu.
Aida akamshinda Kessy. Kessy huyu ndo alikuwa anataka Magufuli aongezewe temu. Yaani maana yake mimi Magufuli sina muda wa kuongezewa temu. Lakini mara baada ya uchaguzi ulimsikia speaker la kusema upende usipende, ufanye nini, ufanye nini. Na kumbuka karibu watu wote wakawa wamerudi kwenye hata baada ya uteuzi kuanza, Magufuli aliweza kumaintain watu wote wa vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na wengine mahususi katika mainstream za utawala. Sasa unajiuliza sasa, kwa mfano
Ndio.
Uchaguzi wa Konde umerudiwa kwa sababu ACT walitaka kupull out. Walitaka kupull out. Uchaguzi umerudiwa, kura zimehesabiwa. Kura zile Pemba hata usiku usipoweka wakala, Pemba, CCM haiwezi kushinda Zanzibar Pemba. Yaani uchaguzi ukiwa huru leo Zanzibar, huru kabisa Unguja na Pemba, CCM haiwezi kuchukua kiti cha rais wala haiwezi kuchukua kiti cha spika. Maanake ni kwamba pale serikali itaongozwa na chama mbadala. Ukiwasoma Wazanzibari all over the world, mindset zao kuanzia kwenye diasporas, unaona kabisa pale CCM wanaikalia Zanzibar kwa mabavu na sio kwa hiari ya kupiga kura.
Ndio.
Sasa mimi wasiwasi wangu mkubwa na ambao ninaupata sana
Ndio.
ni kwamba je, tuko serious kweli kwamba tunataka mabadiliko ya nchi? Yaani kweli tunataka mabadiliko ya nchi, ya kwamba uchaguzi wa mwaka jana wa 2020 tunakosa ushirika wa pamoja wa kukanyagia chini wa kusema tume huru na katiba nzuri ni muhimu. Sasa kama hatuna ushirika wa pamoja wa kujua madhara ya tume huru ya uchaguzi, kinachokwenda kutokea ni nini? Kinachokwenda kutokea, kutakuwa na bargaining. Watu watajadiliana namna ya kupeana viti, na ndicho kinachokwenda kutokea kama hatutakuwa tumeweka mguu chini. Lakini sisi kwenye vikao vyetu tumeamua na tumekubaliana kwa dhati kabisa, kwa gharama yoyote ile, na kimsingi kwa gharama yoyote kabisa, kwamba lazima sasa ajenda ya tume huru, uchaguzi huru na katiba mpya tuendelee kuifueli kwa namna yoyote ile, hata utakapofika mwaka 2025 ajenda hii wao hawaioni kama ni fundamental.
Ndio. Ndio.
Tuko tayari kuto kwenda kwenye elections, lakini tuendelee kupigania principles kwanza kabla ya power, kabla ya power.
Very powerful.
Sasa leo ni kama ni tunavyoiona yanayoendelea ni kama kunahitajika negotiation za kuua haki. Hakuwezi kuwepo na negotiation za kuua justice so that people can be in power. This is wrong. Lazima tuwe na negotiation ya kuimarisha haki ili haki izae utawala. Utawala, yani tukiingia kwenye utawala kwa negotiation za kuua haki, tutabehave kama Chama cha Mapinduzi. Tofauti yetu tutakuwa ni kala za nguo, sio matendo. Yani tofauti yetu na CCM lazima ianze kwenye principles. Sasa uchaguzi umekwisha, angalia Ushetu. Ushetu mtu anashinda 99.99999%. Hakuna by election ilishawahi kupull. Nimekutajia hizo by election ambazo zilikuwa vibrant Tanzania.
Ndio.
Actually watu wengi nafikiri wameshtukizwa na uchaguzi wa Ushetu, matokeo walikuwa watu actually Konde kulikuwa kunajulikana kuna uchaguzi kuliko Ushetu.
Yeah, kule kulikuwa kuna ya attention haikuwa huko.
Ukiuliza watu wengi Kulikuwa kuna mimi nilikuwa sijui, nimekuja kuona ni mimi ndio nilitweet ile kitu niliona Jamii Forum. Nikasema kumbe na huku kulikuwa kuna uchaguzi. Sasa kama uchaguzi ambao ulikuwa una attention
Ndio.
hata ya 1% ya politician, huo uchaguzi huo wamewezaje kupull hizo votes? Sasa hatari naiona dada Maria hapa ni kwamba na inaleta confusion kubwa sana, ni kwamba ni muhimu kwamba huu uchaguzi baada ya kuwa hivyo, na ninatarajia strong statement kutoka ACT kwa sababu imeprove beyond reasonable doubt bado hakuna tume huru ya uchaguzi.
Ndio. Ndio.
Yani haiwezekani kabisa kwamba 2 months ago CCM won the election. After another, baada ya miezi miwili CCM wanaona sasa ili jambo la hawa watu wakitoka kwenye hii serikali ya kitaifa italeta damage kubwa kimataifa, na sisi uchaguzi tuliovuruga sana, tumeumiza watu, tumeua watu, tumefanya watu vilema.
Ndio.
Actually wanachokifanya wakitoka hawa na hii movement ya chama cha Chadema mainland, na sasa Zanzibar ukawa na mtafaruku, mainland kuna mtafaruku, Utawala utakuwa ni mgumu. Hebu ngoja tukubaliane na hizi demandi. Ni demandi ambazo haziathiri mamlaka yetu ndani ya utawala wetu ndani ya Zanzibar. Yaani ni ushindi ambao hauathiri mamlaka zao. Kwa sababu okay, huyo ajitoe aseme ana matatizo ya kifamilia, ana matatizo ya kifamilia, alafu uchaguzi urudiwe, alafu uwe haki, washinde kiti chao.
Ndio. Ndio.
Yaani hiyo peke yake ilitosha ituunganishe wote nchi nzima na duniani kwamba jamani, until today, hata baada ya kukubaliana kuingia kwenye serikali ya kitaifa and expecting kwamba ujinga ujinga huu utapungua, bado hawa watu ni wajinga. Sasa hii ni by election, na naomba unisikize sana, hii ni by election.
Ndio.
General election ndo inaamua president, by election inaamua mbunge mmoja. Uchaguzi mkuu mkubwa unaamua rais wa nchi. Je, swali, wakati mtakuwa kwenye mashindano ya kutafuta rais wa nchi na kutafuta uongozi wa bunge la wawakilishi ama bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, je, kutakuwa na hii favor? Hata kinachoenda kutokea ni nini ambacho nakiona? Hawa watu watakuja kuopt chama kingine cha siasa ambapo kinaweza kikaonekana kikatoka ndani mwao, kwani watatengeneza CCM nyingine ambayo itaonekana imetoka ndani yao. Wataiba kura waipe CCM nyingine B, aidha inaitwa Maria. Sasa kwa sababu tatizo ni upinzani kuonekana umeshinda, UDP itashinda Zanzibar, alafu makamu wa rais atatoka UDP Zanzibar, na magazeti yataandika CCM UDP kuongoza serikali ya umoja wa kimataifa Zanzibar.
Ndio.
Si UDP itakuwa ni wapinzani? Ni kama ambavyo sisi tunavyopushi issue ajenda ya katiba na nini, for example, na wadau mbalimbali wanaipushi, mnaipushi, lakini sisi tukitaka kujibiwa siku hizi wanatoaga tu vyama vidogo vidogo huko vinajibu sema, sasa hivi sisi hatuna shida ya nini, hatuna shida ya Tunataka shida ya maji na mgombea urais.
Ndio. Katiba. Ndio.
Kuna mgombea urais mmoja aligombania mwanamke, amekuwa mkuu wa mkoa wa Iringa, sio? Amekuwa mkuu wa mkoa wa Iringa, walimuita mpinzani, kama ambavyo Mama Mwigira aligombania, alipewa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, na baada amekuwa kwenye mkoa wa Kilimanjaro kwa muda mrefu sana, lakini baadaye anakuja eti kukabidhiwa kadi after a very long time, anasema nimejiunga sasa na CCM, wakati huwezi kuwa mkuu wa mkoa bila kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mkuu wa mkoa ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Ndio.
Yani once unakuwa regional commissioner unakuwa mjumbe wa mkutano mkuu, mjumbe wa siasa wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa. Sasa wasiwasi wangu Maria ni kwamba, na hii ni rai yangu kwa ACT kubwa sana, tunahitaji mshikamano mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba haki na uhuru wa uchaguzi unakuwa kipaumbele chetu kwa nguvu sana.
Ndio.
Vinginevyo aidha wao kwa kujua ama kutokujua wanaweza wakatumika vibaya sana kurudisha jitihada nyuma za kupigania hii justice ambayo tunaipigania. I can guarantee you, huu uchaguzi ambao umetokea Konde ni uchaguzi unaotakiwa upigiwe kelele sana kitakwimu na namna ilivyofanyika na miezi miwili mbele ilikuwaje.
Ndio.
Ni saini mbaya kuelekea uchaguzi mkuu huko mbele ya safari, na nikuhakikishie kwamba na itakuwa ni saini mbaya kwa sababu gani? Kumbuka hivi, in case CCM watakuwa na rais